Katika kusherehekea jubilei yetu ya miaka 60 ya jimbo letu kuu Katoliki Arusha, tumeandaa kitabu cha historia. Kwa hiyo kwa heshima pekee namwalika Baba Askofu Mkuu afungue kitabu kile kwa kukata tu utepe na pengine kuonyesha kitabu hicho kwa nje jinsi ambacho kinaonekana. Lakini pia kwa wale ambao wangependa kununua, kinauzwa 10,000 tu. Basi, tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanaokaa kwenye mkao wa Jubilei wanakuwa na furaha. Hebu tabasamu tafadhali. Nimeomba mtabasamu, sio kushangilia. Kuna jambo ambalo la pekee sana huko duniani, mtu akikuuliza ukoo wako ni ukoo gani, unategemea mtu atakujibu sio ukoo wako wewe ni ukoo gani? Mtu akikwambia sijui, utamuelewaje? Yaani hujui ukoo wako kabisa. Watu wanajua ukoo, nimetoka katika ukoo gani. Alafu tunauliza hivi, huu ukoo wetu zamani walikuwa wanafanya shughuli gani? Walijitambulishaje hawa ukoo huo kwangu? Sasa kama hujui ndugu yangu mpaka leo hii, usitabasamu. Kuna watoto ambao ukiwauliza baba yako anaitwa nani, anasema anaitwa baba. Na mama yako mama au mama fulani. Jina lake ni nani? Hajui jina la mama yake, hajui. Alifundishwa hivyo, mama fulani. Lile jina la mama likafutika, akaitwa jina la mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo mtoto wake mdogo anamfahamu mama kwa jina la mtoto wa kwanza. Tumekaa vizuri kweli? Akisikia kuna mama anaitwa fulani amepata ajali, wala hashtuki. Mpaka asikie mama Neema, mama Neema wako wengi duniani, mama Neema. Basi utambulisho ni jambo la maana sana. Historia ya jimbo letu ni wajibu wa kila ambaye anajitambua afahamu historia ya kwanza. Wewe baba yako nani kamzaa? Mama yako nani kamzaa? Hujui. Unafahamu kwa kizazi cha ngapi? Kazi yako hiyo, kama hujui shauri yako, unapotea hivyo. Historia ni utambulisho. Sasa kitabu hiki kimeandikwa si mara ya kwanza. Tuliadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji hapa kwenye kanda ya kaskazini. Tukaandaa vitabu viko store, kwa sababu watu hawakujua thamani ya ile historia, hawakujua. Sikitiko kubwa kabisa hilo. Tulitumia fedha tukaandaa vitabu vile ili watu wajue historia yao. Hawakutaka, sijui hawakujua ama hawakufikishiwa, vimebaki vingi. Sasa kesho vitaletwa, kwa sababu ile historia iko ndio imewekwa au imehamishiwa huko na iko kule vile vile.
Na ile ina historia ya Mbulu, Arusha, Moshi na Same, ndio ukanda wetu. Lakini watu hawajui wala hawajali. Sasa haiona tofauti mtu ambaye hajui ukoo wake. Si kitu ni kile kile tu. Aibu. Hizi ni gharama. Tumegharimia kwa sababu kuna umuhimu. Watu wanasafiri mpaka Australia na wapi, wanahangaika. Kwa mfano, wamisionari wa Holy Ghost, wa Holy Roho Mtakatifu waliofanya kazi hapa, kuna maandiko yako Ufaransa, kwa sababu makao yao makuu ni wapi? Yako kule. Ukitaka kufahamu habari za ndani za kijungu na kwenda wapi? Ufaransa. Sasa tunayafahamu hayo au si kitu? Basi lengo kitabu hiki tena vichache viko hapo. Kwa kuwa vile tulichapisha vingi mkatuachia, tumeogopa kuchapisha vitabu vingi. Tumeogopa. Basi ndivyo ilivyo. Mapadri, waamini walei, watawa, ukipata bahati ya kitabu cha historia chukua. Kitakusaidia hata kumwelimisha mtu mwingine ambaye anahangaika ajue. Basi nimeweka tu hili mbele yetu tujue kwa kweli kuna umuhimu wa kujipanga vizuri hapa kichwani hapa. Historia ni lulu, ni hazina. Utamshangaa mtu ambaye hajui ukoo wake, utamshangaa zaidi mtu ambaye hajui hata jimbo lake liko, parokia yake hata hajui ilianzaanzaje, hata jumuiya yake hafahamu, mpaka hata jina la mzazi wake hafahamu. Kuna ambao walikuja kwangu kuandikisha ndoa mahali fulani, nikauliza yule mtarajiwa bwana harusi, jina la mama mkwe wako anaitwa nani? Hajui. Anamuita mama. Wameshachumbiana huko na sijui kupeana zawadi gani huko, lakini hajui jina la mama mkwe wake mtarajiwa. Naona sasa ndio hali ambayo tunaona haraka haraka tu vitu, lakini historia ni ya maana sana. Naomba vitabu hivi viishe upesi, mtu vinunue. Kwanza 10,000, 10,000 gani? 20,000 ingefaa zaidi. Lakini basi 10,000 washatangaza pale hapo. Kabisa. Maki ile taarifa yenyewe tu na vile vingine vilikuwa vinauzwa shilingi ngapi vile? 5,000 vile. Vilikuwa ngapi? 5. Vilikuwa 5,000 kwa sababu tuchapisha vingi ili kurahisishieni mvichukue. Hamkuchukua. Viko. Sijui viko vingapi? Mmehesabu kwani? Viko vingapi? Vingapi?
Viko kama 200 hivi.
200 hivi. Vilibaki hivi. Sasa naomba kesho viletwe watu wavichukue, maana mle ndani kuna hazina iliyofichika. Fichueni hiyo hazina. Sasa kama ilikuwa 5,000 wakati ule, mambo ya kuongezeka bei siku hizi vile shilingi ngapi sasa? Maana tumevihifadhi pale ndani muda wote huo. Lazima vilipiwe. Bei ni hiyo sio? You may appreciate ama kudepreciate. Unajua Encyclopedia Britannica ni ghali sana ile. Basi vitabu hivyo vitakuwa bei moja na hivi. Maana thamani yake imeongezeka. Imeongezeka thamani yake. Kwa hiyo itakuwa ni bei hiyo hiyo moja, elfu ngapi? 10 10. Ukipata hiki una bahati, ukipata vile una bahati, na vikisha hivyo sichapishi vingine tena mpaka muombe upya, kwa sababu watu wanataka kukaa tu bila kufahamu historia yao. Sasa naomba hili tutembee nalo, tuzoeshe watoto wetu majina ya wazazi wao na wafahamu inavyowezekana, baba yake, babu yake, hivyo hivyo upande wa mama na baba, ili ajue kwamba hizi koo zetu zimekaa kaje. Tunakaa huko mjini, alafu tunadhani kwamba kule kijijini tunaacha kila kitu. Hapana. Ni lazima tutunze historia ya familia zetu, koo zetu, ujifahamu na ujue kabisa huu ukoo wangu zamani kazi yao ilikuwa ni kazi fulani. Labda ndio maana kwenye ukoo wetu ni watu wa kuchinja chinja nyama tu.
Kuuza nyama tu, labda zamani ilikuwa ndio hivyo hivyo. Inawezekana. Hebu kuchunguza huu wito wako ni wa nyama nyama tu. Wakati wenzako wanajenga magorofa, wewe ni mambo ya nyama tu, kuchinja na kuuza nyama. Sasa tufahamu mambo hayo. Ufahamu historia yako. Inakuwaje mimi na maelekeo yangu mambo ambayo ni hivi hivi tu, imetoka wapi? Labda iko kwenye damu. Kwa hiyo tufahamu historia yetu, tufahamu, na itatusaidia kujipanga pia katika maisha ya kutafuta nini, namna ya kuhangaika na maisha. Historia yetu inatuambia hawa na maelekeo ya kurina asali, hawa na kufuga nyuki. Kuna wengine ambao wakirina asali nyuki amumshughulikie kabisa, na mwacha wako namna hiyo. Sasa ndio uko kwenye ukoo, wewe ukithubutu tu kukaribia mzinga, oh, ndio mwisho wako. Mambo kama hayo. Basi naomba kwa huu uzinduzi wa kitabu hiki tukichukua mapema, viko vichache na vikishaisha hivyo, kuna hivi na vile vingine vya mwaka elfu mbili na ngapi? 18. Tulichapisha vitabu kurahisisha watu. Vilikuwa vingi kweli ili watu waweze kuvichukua. Sasa kwa kuwa vichukuliwa, nikamwambia tuweke hii ni hazina, itafika siku atalipia hicho kitu. Maanake hii mambo ya historia watu wanasafiri kwenda mbali kuzitafuta, kuchimba kabisa, wanakaa mahali wanajikunjia hapo wajue historia. Sasa tumeshaiandika ili watu wajue wengi inavyowezekana. Chukua kitabu chako, nirejea. Kumbe jambo limeanza namna hiyo, nilidhani kumbe ukweli ni huu, na ndio siri kubwa ya historia. Matendo yaliyopita juzi na jana, leo yanasimuliwa, kesho yatatafutwa, kwa sababu tunahitaji kujikumbusha na kukumbushwa tulikotoka. Tumsifu Yesu Kristo. Natakieni jioni njema.